Asante sana, asante sana baba wa kivita. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mchambuzi mkuu ama mwalimu wa wachambuzi. Ni kweli ni mchambuzi mkuu ama ni mwalimu wa wachambuzi? Yuko bwana mmoja ameandika ya kwake, katika kuandika ya kwake ameataka mara nyingi, basi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nichambue ili nimfurahishe yeye. Amesahau kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa na sio kumfurahisha mtu yoyote yule. Taarifa zangu mimi zinaweza zikawa chungu, taarifa zangu mimi zinaweza zikawa pia sio chungu. Sipo hapa kwa ajili ya kukufurahisha wewe au kukufanya wewe mimi unipende, hapana. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu, taarifa na maarifa. Taarifa zangu unaweza ukazikubali ama usizikubali. Cha msingi tu ni uvumilivu, tuvumiliane. Miaka ya nyuma, dunia ya sasa imekuwa ikimlaumu sana Myahudi. Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye amekuwa akilaumiwa sana kwa sababu Myahudi huyu ameua watu sana pale Gaza. Myahudi huyu ameua watu sana pale Palestina. Myahudi huyu ameendelea kufanya ushetani wake kwa miaka 75 dhidi ya Palestina. Kwa dunia imekuwa iko pale ikimtaka Myahudi apunguze ghadhabu, apunguze ama ajiepushe ama ahakikishe kwamba anapopambana na wale ambao anawaita ni magaidi, basi ajitahidi sana kuepusha mauaji ama vifo vya raia wasiokuwa na hatia. Vitabu vitakatifu vyote viwili kwa ujumla wake, Biblia na Qur'an, japo nafahamu vitabu vyote hivi viwili vina mapungufu mengi pia vile vile. Nafahamu vitabu vyote hivi viwili vimeruhusu watu kulipa visasi. Biblia imeruhusu kulipa visasi, na vile vile Qur'an kuna sema imeruhusu kulipa visasi. Ila dunia ya sasa iko tofauti mno. Ili kuepusha mauaji, kuepusha visasi, kuepusha uadui wa kudumu, lazima watu wajizuie kulipa visasi. Na pia vile vile ukamilifu haupo kwa binadamu, ukamilifu upo kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Miaka ya nyuma watu waliishi kwa kufuata sheria. Wayahudi walikuwa na sheria karibia 600, karibia sheria 669, baadaye zikapungua mpaka sheria 639, baadaye zikapungua mpaka sheria 614, ambapo sheria hizo hufahamika kama Torah ama Torati. Wayahudi wa kale waliishi kwa kufuata Torati. Torah ama Torati ni sheria za Mwenyezi Mungu. Neno Torah ama Torati maana ni sheria za Mungu, ndio maana yake. Lakini baadaye siku zilivyokwenda, miaka ilivyoenda, ikaja ikafahamika ya kwamba hatuwezi kuishi kwa kufuata sheria, sababu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwa mkamilifu kwa kufuata sheria. Agano Jipya sasa nimekuambia hivi, Agano Jipya hilo la Mtume Paulo kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akahesabiwa kama mkamilifu mbele za Mwenyezi Mungu kwa kufuata sheria. Hakuna ambaye yoyote anaweza akajihesabia yeye ni mkamilifu kwa kufuata sheria isipokuwa kwa imani tu ya Mwenyezi Mungu. Ndio mwisho wa siku ni kwamba ikaja sasa imani, tunaishi sasa kwa imani. Tupendane, mpende adui yako, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Msichukiane, kwamba hakuna amri kubwa kuliko amri zote isipokuwa upendo. Yesu alivyokuwa anaondoka, aliwaachia wanafunzi wake amri moja tu, kwamba hamna amri kubwa kuliko amri zote isipokuwa upendo. Kumbe upendo ndo amri kubwa kuliko amri zote, ndivyo alivyozungumza Yesu. Mtume Muhammad kabla hajaondoka naye mwenyewe pia alisema kwamba siwahofii kama mtakuja kuabudu masanamu mbele yangu, siwahofii kama mtakuja kuabudu masanamu mbele yangu, na wahofia kwamba mtayapenda sana ya ulimwengu, mwisho wa siku mtaangamia. Haya maneno ya Mtume Muhammad. Sasa leo hii watu mnapenda visasi sana. Leo hii watu mnapenda sana visasi. Maana leo hii watu mnapenda sana vita. Lakini mwisho wa siku nyie wenyewe mnaweza kuona watu huruma. Hamas walivyovamia Ashkeloni kule, Hamas kama Hamas hawa wakaua watu 1300, 1400, wakateka watu 240 na kutokomea kusikojulikana. Wengi mlishangilia, mliona wazi kabisa kwamba kitendo ambacho wamekifanya Hamas ni kitendo kizuri, ni kitendo chema, lakini kumbe sio hivyo, sio kweli. Mwisho wa siku tukawaambia kwamba kitendo alichokifanya Hamas sio kizuri, hata kama wameumizwa kwa kiasi gani, lakini huwezi chukua hatua kwa kuua watu. Huwezi tatua changamoto yako kwa kuua watu. Huwezi kuwa na amani kama tu utaamini katika kulipa kisasi, utaamini katika kuua. Ndio maana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nikawaambia kwamba mwanzoni kabisa kabla Iran hajavamia, nikawaambia kwamba Iran kama Iran anatakiwa awe makini sana, kama ataweza basi ajifanye dhaifu pale anapokuwa na nguvu, ajifanye na nguvu pale anapokuwa dhaifu, ili kuepusha visasi.
Kwa sababu kulipa kisasi huenda ikasababisha mambo yakawa vinginevyo. Huenda Irani akajitengenezea mazingira magumu zaidi akilipa kisasi, nikawaambia. Ila wengi sababu mna mahaba uchwala na madini yenu hayo, mmekumbatia dini, mmewacha ukweli. Wengi mkasema mnaona bora alipe kisasi. Nasema ni Mungu gani huyo ambaye nyie anawafundisha? Mnafundishwa kulipa kisasi, mnafundishwa kuua watu. Hiyo ni dini ya wapi? Sasa wengi ambao mna mahaba mahabati, mna mapenzi na mambo ya hovyo, mmeusahau ukweli, hamuishi katika ukweli, mnaishi katika uongo na kushabikia mauaji na upuuzi. Ndio nyie ambao mnasema oh, Mpoki wewe unajitia ni mwalimu wa chambuzi, lakini huwa sikuelewagi kabisa. Wewe unasema eti Irani isingelipiza kisasi, ingekaa kimya tu. Wewe upo sawa kweli? Yaani mnaamini katika visasi? Huone kama unakuwa umekengeuka? Visasi hutengeneza uadui, visasi hutengeneza chuki ya kudumu, visasi hutengeneza ugomvi kuwa mkubwa zaidi. Unaweza ukaribu, kuna njia nyingi ya kulipa visasi. Nimesema hivi, Sun Tzu kitabu moja, kitabu chake anakuambia kwamba, Sun Tzu anakuambia kwamba onekana dhaifu. Mpiganaji bora siku zote ni yule ambaye anaonekana dhaifu pale ambapo anapokuwa na nguvu, anaonekana na nguvu pale anapokuwa hapana, anapokuwa dhaifu. Lakini mwisho wa siku watu wengi wanakuwa waelewi kwamba mimi leo mpokeza wewe unataka mimi nikupe taarifa vile unavyotaka wewe. Mimi nachambua vyote vile, nikikufurahisha sawa, mimi nakupa elimu tu ili uelewe ukae sawa. Sasa nyie mnataka eti Israeli, jiulize, Israeli inafahamika. Inafahamika na Irani huyu yuko vitani na Israeli miaka mingi. Msijifanye hamuelewi. In every action there is an equal and opposite reaction. Usijifanye ujitambui, usijifanye uelewi. Sawa? Irani huyu huyu Irani, wote wawili wana matatizo hawa. Irani matatizo, Israel matatizo. Wote wawili, Irani na matatizo na Israeli pia wana matatizo, wote wawili. Hawa wanafahamiana, wanajiona kwa vilemba wao kwa wao. Hawa wamechokozana wao kwa wao muda mrefu. Hawa vita na bifu na chokonozi hawajaanza leo, wameanza muda mrefu sana kati ya Irani na Israel, wanajuana. Sio, umeelewa? Nani anafadhili Hamas? Anayefadhili Hamas nani? Kwa mwaka huu pekee Hamas amepewa zaidi ya milioni 300 dola za Kimarekani. Kwa mwaka huu pekee Hamas amepewa milioni 300 kwa dola za Kimarekani. Chukua upande wa Hezbollah, nenda upande wa Wahuthi, na wote hao Wahuthi, Hezbollah na Hamas wako vitani dhidi ya Israeli. Hamuoni kama muone? Yaani nyinyi mnajifanya kama vile mnakengeuka, muelewi. Dunia sasa inataka watu ambao wako makini, watu ambao wanaofahamu ukweli. Kwa sababu hamufahamu ukweli, basi mnashabikia mauaji, mnashabikia vita. Mwanzoni niliwaambia kwamba Irani ajizuie tu, ama alipe visasi vinginevyo, ama awatumie Hezbollah au awatumie Hamas ama awatumie Wahuthi kulipa visasi, lakini yeye kama yeye Irani asiingie vitani, sababu akiingia vitani anakuwa amejitengenezea mazingira magumu kwake na uhusiano wake yeye, umeelewa eh? Na bifu la kudumu la muda mrefu dhidi ya Israeli. Kwa nilitaka mimi Irani alipe visasi vinginevyo. Mwisho wa siku watu wengi sasa amelipa visasi Irani, hamjapata kile ambacho mmepata. Sikalipa kisasi vizuri sana, lakini bado mnataka bado, yani bado mnataka, yani mnataka, yani bado nyinyi mnataka basi Irani si ni nini? Nyinyi ni wa Afrika. Nyinyi ni wa Afrika, watu weusi wenye ngozi nyeusi kabisa. Nyinyi hamna uhusiano wowote na Irani, hamna uhusiano wowote na Israeli, isipokuwa wote kwa ujumla tuiombee dunia amani na sio vinginevyo. Kwa sababu dini, hamna dini inayofundisha mtu kulipa kisasi. Kama ipo basi ni za kwenu nyie. Yaani kifupi ni kwamba visasi sio vizuri, visasi hutengeneza chuki, visasi hutanua mgogoro, visasi huwa vinadumu. Sasa watu, oh, Mpoki wewe, nilikuwa nakufuatilia sana, alafu mimi sipo hapa kukubembeleza unifuatilie mimi. Eti Saleh, Saleh sikulazimishi ndugu yangu, wewe nenda endelea na shughuli zako, nenda kwenye ziko, yani usipate shida sana. Na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya sijawahi hata siku moja kumlazimisha mtu anifuatilie hata siku moja. Taarifa zangu ziwezi unaacha, unaondoka zako. Umeona? Unaziweza, tunaendelea kubadilishana mawazo. Yuko ndugu mwingine hapa. Ndugu Mpoki, kwa sasa tumekuelewa kabisa. Una jipya wewe ni chawa kama machawa wengine. Ni chawa kama machawa wengine. Ni sawa tu. Hamna tatizo. Maana kuelewa jambo ni mchakato, sio lazima unielewe leo. Kuelewa jambo ni mchakato. Mimi sipo kwa ajili ya kidini, mimi sio mwanadini. Kama nyinyi mmeshika dini, shikeni dini kivyenu huko huko. Yaani kama nyinyi mmekumbatia dini mpaka mnasahau ukweli huko huko. Na mwanadini wa kweli, mtu ambaye ameshika dini kweli hawezi kuhubiri visasi. Mtu ambaye ameshika dini kweli hawezi kuchochea mgogoro, ugomvi. Mtu ambaye ameshika dini kweli mara nyingi anabidi aiombee dunia amani. Lakini wanadini wa siku hizi wamekengeuka, wanataka vita. Sasa hiyo ni dini gani? Dini gani imetaka vita?
Eh? Wanadini siku hizi mnataka vita? Hapana. Hata kama una mapenzi kiasi gani na Irani, iombeni Irani amani. Iombeni Irani ijizuie, sababu vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita havichagui. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Hata nyinyi ambao mnashabikia shabikia huku, vikianza vita kule itawakuta ya kuwakuta na nyinyi huku. Kwa hiyo cha msingi, kama kweli wewe unajitambua na akili timamu na umepewa akili na Mwenyezi Mungu na unajua kuitumia akili yako vizuri, basi utakuwa uwe makini sana kuhakikisha kwamba usiwe sehemu ya mgogoro na usifurahie kuona watu fulani wameuawa, usifurahie kuona visasi vinaendelea, usifurahie, isipokuwa iombee dunia ya amani. Kama kweli wewe ni mwanadini ambao umekamilika. Isipokuwa wengi wenu mmekengeuka, akili zimehama. Mimi hata hivi ninavyozungumza hapa, sitaki Israeli alipe kisasi. Siombi Israeli alipe kisasi. Naomba Israeli ajitahidi sana, ajizuie ili kuepusha vita zaidi. Dunia nzima inahubiri kuhusu amani. Inahubiri dunia nzima inamtaka Myahudi asilipe kisasi, akae kimya ama alipe kisasi vinginevyo, lakini asitumie nguvu kubwa kulipa kisasi, kwa sababu tutaenda kumalizana zaidi. Na mimi nimesema hivi, katika ukuu wa Mwafrika, basi acha manyang'au wamalizane, kwa sababu mmeamua kumalizana, acha manyang'au wamalizane. Eti wewe unafahamu mwanadini, eti sasa wewe Mpoki, sasa hivi umekuwa mjinga kiasi hicho, du, unaandika habari tofauti, wewe unatoka eti nimekuwa mjinga kiasi hicho. Sipo kwa ajili ya kufurahisha, isipokuwa wengi wenu mnataka Mpoki aandike taarifa ama achambue vile mnavyotaka nyinyi katika akili zenu nyinyi, kitu ambacho hakiwezekani. Nikikufurahisha sawa, nisipokufurahisha sawa, ndivyo tunavyoenda hivyo. Alafu haya mambo hayataki hasira, umeelewa? Ndio maana unakuta hata Irani mwenyewe ameenda taratibu sana, na mwisho wa siku ni kwamba tunataka dunia iwe sehemu salama ya kuishi kwa watu wote. Mwisho wa siku hakuna mtu anayetaka kuona vita vinaendelea. Hakuna mtu anayetaka kuona kati ya Irani na Israeli wanapiga, sababu wanaoumia, inayoathirika ni hii dunia, wakina mama na watoto. Mwisho wa siku hata Hamas vile mlifurahia hivyo hivyo Hamas, tukawaambia kwamba jamani ni sawa. Wayahudi wamekuwa wakiwanyanyasa na kuwakandamiza Wapalestina kwa miaka mingi. Ni haki yao kwa Hamas kufanya kulipa kisasi ama kujibu vinginevyo, lakini hatua ambayo wameichukua kwenda kuua watu karibia 1000 na mtakuja kuwaonea huruma hawa Hamas. Wengi mlibisha, wengi mlitukana, wengi mlitukana matusi makubwa mengi sana. Tukawaambia hawa Hamas msifurahie mauaji. Unakuwa ni mwanadini wa namna gani unayefurahia mauaji? Ni dini gani hiyo? Ni dini gani ambayo wewe inakufundisha ufurahie mauaji? Ni dini gani ambayo inakufundisha kuua watu? Hiyo sio dini. Umeona, kwa cha msingi tuiombee dunia nini? Tuombee dunia amani. Ndivyo ambavyo watu wengi nimewaambia. Sasa hivi watu hao sasa Mpoki, hapana. Kama wameamua kumalizana, acha wamalizane. Kama wameamua kumalizana, acha wamalizane wao kwa wao. Sababu wamekubaliana kutokukubaliana, acha wamalizane. Ila sisi huku duniani tunatakia wote wajizuie kuingia vitani, wote wajizuie kwamba tunahubiri amani zaidi. Is possible watu wamekengeuka, wamekuwa wakitumia dini vibaya, wanafikiri dini ndio chanzo cha wao kuuana. Ni akili tu. Mungu amekupa akili uitumie vizuri. Ukitumia akili yako kwa ajili ya kuua watu ni sawa. Ukitumia akili yako kama unafurahia watu kulipana kisasi ni sawa, ni wewe umetumia akili. Lakini wale wanajuana vizuri kwa vilemba, wanafahamiana vizuri, lakini dunia sasa, umoja wa kimataifa, mashirika, watu mbalimbali wanataka visasi visiwepo. Isipokuwa kwa watu ambao wameamini kwamba njia pekee ya wao ya kutatua changamoto zao ni visasi, basi acha waendelee kumalizana kupitia visasi. Lakini ukija hapa kwenye channel yangu mimi, au hapa tupo kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa. Sipo kwa ajili ya kufurahisha wewe Mkristo au kufurahisha wewe Muislamu. Sipo hapa kwa ajili hiyo. Sipo kwa ajili ya kufurahisha wewe Mkristo au Muislamu. Nipo hapa kwa ajili ya kutambua, ya kuchambua. Unataka twende sawa, utaki unapita hivi. Basi simple tu. Mbona mambo ya kawaida sana? Mambo ya kawaida sana. Kwa hiyo sasa mzimi makini, usio kwamba umekuja hapa, oh sasa Mpoki, mbona sasa umekengeuka, mbona unachambua tofauti? Hapana. Sipo kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Nipo maalum kutoa taarifa na maarifa ili watu waache kuishi maisha ya michongo michongo. Mimi sio Muislamu.